Mahususi kuhusu nchi yetu. Baada ya tafakari ya muda mrefu kama chama, baada ya mkutano mkuu wa chama uliokwisha Disemba mwaka jana, katika hatua mbalimbali kamati kuu ya chama na vyombo vyake imeshauriana sana kuhusiana na namna ambavyo hali ya nchi yetu iko siku ya leo. Tumelazimika kuandika barua kwa Mheshimiwa Rais ikimshauri mambo ya msingi ya kufanya kuleta utengamano katika taifa. Leo mazungumzo yangu na taifa, mazungumzo yangu na ninyi waheshimiwa waandishi wa vyombo vya habari utajikita kwenye eneo hilo moja tu. Na kwa faida ya Watanzania wote, bila kumumunya maneno, ningependa kusoma barua hii neno kwa neno kama ambavyo nimeiandika kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu. Kwa hiyo naomba sasa nisome kwa niaba ya chama barua kama ilivyoandikwa neno kwa neno, ili Watanzania wajue Chadema tumesema nini, Chadema tumeshauri nini kuhusiana na mwaka 2020. Barua yetu iliyokwenda kwa rais tangu tarehe 29 Januari 2020 inasomeka ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sanduku la posta 1102, namba 1 Julius Nyerere Road, Chamwino, Dodoma. Mheshimiwa Rais, yahusu mapendekezo ya marekebisho muhimu ya katiba na sheria ili kuwezesha uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 kuwa huru, wa haki na wa halali. Mheshimiwa Rais, utakumbuka kwamba wakati tukiwa kwenye maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa nchi yetu yaliyofanyika jijini Mwanza tarehe 9 Disemba 2019, ulinipa heshima ya kusalimia wananchi na wageni waalikwa, ambapo pamoja na mambo mengine nilieleza kwamba unalo jukumu la kuliunganisha taifa letu kutokana na changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo kwa sasa. Aidha, Mheshimiwa Rais, hivi karibuni wakati wa kikao chako na mabalozi wanaowakilisha nchi mbalimbali nchini, ulitoa ahadi kwamba uchaguzi ujao unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu utakuwa huru na wa haki. Kauli yako hii ukiwa rais na amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi na usalama katika nchi yetu ilipokelewa kama ishara njema ya kwanza kwa wewe kukiri na kutambua umuhimu wa uchaguzi ulio huru, wa haki na halali. Tunakushukuru kwa ahadi hii ambayo kwa hakika ikitekelezwa itakuwa moja ya misingi imara ya amani, utengamano na mshikamano wetu kama taifa. Mheshimiwa Rais, taifa letu linapita katika sintofahamu kubwa. Kuna viashiria vingi vinavyoashiria hatari ya kutengwa na jamii ya kimataifa. Wakati huo huo, mfarakano mpana ukiendelea kuutafuna kwa kasi umoja wetu wa ndani kama taifa. Hali hii, Mheshimiwa Rais, haipasi kuendelea kama ilivyo. Chadema kama chama kikuu cha upinzani kinaamini kuwa na kina kila sababu sasa kuanza kuchukua hatua za makusudi na shirikishi kukabiliana na changamoto hizi, na wewe kama rais una mamlaka yote ya kuanzisha mchakato wa kurudisha utengemano wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, huu ni mwaka wa uchaguzi. Kama ujuavyo, mwaka wa uchaguzi huhitaji busara, uelewa na uvumilivu ili kuivusha nchi salama. Kwa hali ilivyo sasa, kuna kila aina ya kiashiria cha uwepo wa machafuko ya kisiasa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kama hatutazika viburi vyetu vya kiitikadi na badala yake kusimama pamoja kama taifa kuruhusu haki na demokrasia ya kweli kutamalaki katika kipindi chote cha mwaka huu wa uchaguzi. Mheshimiwa Rais, kwa muktadha huo, Chadema tunaleta kwako mapendekezo ya awali ya kuanza kutukwamua katika sintofahamu hii inayolinyemelea taifa ambayo yamejikita kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, hitajiko la marekebisho madogo ya katiba na sheria mbalimbali za uchaguzi ili kuwezesha upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi. Pili, kufutwa na kurejewa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 2019. Tatu, kuunda tume ya maridhiano ya kitaifa. Mheshimiwa Rais, nina hakika tunahitaji maridhiano ya kitaifa. Kama viongozi tuna wajibu huo mbele ya wananchi wetu, wenzetu na hata mbele ya Mungu. Na wewe kama kiongozi mkuu wa nchi yetu una turufu na wajibu wa kipekee kuwezesha matamanio haya ya haki kupatikana. Mheshimiwa Rais, pamoja na barua hii naambatanisha hapa maelezo ya kina ya vifungu mbalimbali vya katiba na sheria tunavyoshauri kurekebishwa. Nina hakika wadau wengine katika taifa letu nao watakuwa na mawazo ya kuchangia katika kutafuta mustakabali mwema kwa watu wetu wote. Natanguliza shukrani nikiamini Mwenyezi Mungu atakujalia busara na hekima nyingi katika kupokea, kutafakari na kuchukua hatua sahihi na stahiki, kuchukulia hatua sahihi na stahiki mapendekezo yetu ili kulihakikishia taifa letu amani ya kudumu na ustawi wa watu wake wote. Freeman Aikaeli Mbowe, wako katika ujenzi wa demokrasia na maendeleo, mwenyekiti wa taifa wa Chadema kwa niaba ya chama taifa. Ndugu waandishi wa habari, barua niliyowasomea inawasilisha mapendekezo ambayo tumeyapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Na kama nimeeleza kwenye barua yangu, tumeamua leo tujikite kwenye hoja hii kwa sababu hoja hii inabeba kesho ya taifa letu. Nilipozungumza kwa kirefu sana, tumependekeza sheria mbalimbali, vifungu vya katiba, sheria, vifungu vya sheria za kubadilisha, tukigusa sheria ya uchaguzi, tukigusa sheria za serikali za mitaa, tukigusa sheria ya gharama za uchaguzi, tukigusa vifungu fulani fulani vya katiba vinavyotoa msingi wa sheria hizo, tukiamini tukirekebisha baadhi ya mambo, mchakato wetu mzima wa uchaguzi utakuwa huru na haki. Kwa namna ambavyo uchaguzi wa serikali za mitaa uliendeshwa,